Mwambie Baba, ninakuinua. Shandarabababus. Baba, tunakubariki. Bariki Bwana. Mwambie Jehova, ni wewe peke yako unastahili. Mwambie ni wewe peke yako unaweza. Unaweza siku ya leo, nasi tunakubariki. Nasi tunakutukuza. Tunasema wewe ni Bwana. Tunasema wewe ni Mungu. Kando yako hapana Mungu mwingine. Kando yako hatuna Bwana mwingine. Kando yako hatuna mwenye uweza kama wewe.
Unatujua Bwana wetu asubuhi ya leo, tuko mbele zako Mungu wetu, unatujua vizuri, unatujua, unajua madhaifu yetu, unajua Bwana, unatujua.
Shandarabakasore badaba. Izalabakonterebredia. Shingidi salamanda. Isata labababoria.
Asubuhi ya leo tuko mbele zako, mioyo yetu iwazi mbele zako Bwana, mioyo yetu iko wazi mbele zako Bwana.
Shandarabakatoria na manaya. Sheketerebebebe. Asante Bwana, tunakubariki, tunakubariki, tunakubariki.
Wewe unayetujua, ututengeneze tena, useme nasi tena, uturekebishe tena.
Asante kwa siku ya leo, asante kwa wema, asante kwa upendo.
Tumekuja nyumba mfinyanzi, tufinyange tena Bwana, tutengeneze tena, tuuishe tena kwa neno lako asubuhi ya leo.
Baba, tunakubariki. Jehova, tunakutukuza. Ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kama umebarikiwa sema haleluya. Kama unampenda Bwana sema amina iliyo hai. Leo ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tatu, si ndio? Hatutakuwa na Jumapili nyingine tena mwezi wa tatu. Na siku zote maandiko yanasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. So Jumapili ya leo tunakuwa tunarudi kumrudishia Mungu utukufu. Na leo nitakupa ufunuo wa utukufu wa Mungu kwenye eneo la shukrani. Haleluya. Najua siku zote wewe unamshukuru Mungu, lakini siku ya leo utamshukuru Mungu kwa viwango ambavyo vitakusogeza karibu na Mungu zaidi. Kuna jambo unaweza kuwa unalifanya kila siku na linaweza kuwa halikupi matokeo, lakini kuna namna ukilifanya kwa usahihi, jambo hilo hilo linaweza likakupa matokeo makubwa. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maisha au ufunuo wa neno la Mungu ni kama ufunguo. Kuna mafunuo mengi, ni kama mtu mwenye funguo nyingi. Unapobeba funguo nyingi na wewe ni mgeni mahali, wanakuambia hizi funguo moja wapo inafungua ule mlango. Kama ziko funguo 20, hujui specific ni ipi. Hata kama kitasa unakifahamu, utahangaika sana mpaka uje uipate ile funguo halisi. Lakini leo ninaenda kukupa funguo halisi ya kufungua milango ya baraka zako. Haleluya. Naenda kukupa funguo halisi wa kumwona Mungu akidhihirisha kwenye maisha yako. Leo tutazungumza shukrani njia ya uzima. Shukrani kama njia ya uzima. Jumapili ya mwisho au mwanzoni mwa Jumapili ya kwanza mwezi tunakuwa na ibada ya shukrani. Na leo nitakupa ufunuo wa shukrani na Mungu atakusaidia. Haleluya. Shukrani njia ya uzima. Mwambie jirani yako shukrani kama njia ya uzima. Uzima, watu wa Mungu, ni uhai. Uhai ni uhai. Shukrani inachochea uzima wa kitu. Kuna mtu mmoja alipanda miche miwili, na kuna mche mmoja akawa anausifu, anautamkia maneno mazuri kila wakati, na anashukuru kwa sababu ya uwepo wa ule mche. Na mwingine alikuwa anautamkia maneno mabaya. Baada ya muda fulani, ule aliokuwa anautamkia alifanya practical kabisa, ukaanza kumea vizuri. Ule ambao alikuwa anautamkia maneno mabaya ukaanza kunyauka. Tafsiri ni nini? Chochote unacho appreciate kinajichochea kuwa bora zaidi. Tunapomshukuru Mungu anaboresha zaidi maisha yetu. Yamkini tunashukuru kwa sadaka au kwa maneno yetu, lakini kuna namna yamkini hatushukuru kwa usahihi. Kwa sababu maandiko yanavyonionyesha, kama tungekuwa tunashukuru kwa usahihi, hata kanisa leo lisingekuwa na mabati. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yeremia 30:19 anasema itasikiwa shukrani na sauti ya changamkao, nami nitawazidisha. Kwa kwenye shukrani yenye usahihi lazima matokeo yaonekane. Leo sijaleta ujumbe tu kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu pia. Bwana asifiwe sana. Tukijifunza kuishi maisha ya shukrani, miujiza tunayoiona inatokea kwenye maisha yetu itakuwa double. Haleluya. Kuna namna maybe ni mwanafunzi unapata matokeo fulani. Kuna namna yanavyokuja yanaanza kukuumiza ya kuridhisha. Kuna namna unaweza ukayageuza hayo matokeo mabaya kwa shukrani, yasiwe na muonekano wa ubaya, yanayokuja yakakushangaza. Ukijua kushukuru utajua kuona mkono wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shukrani inabadilisha maisha ya watu. Tutamwona Mfalme Daudi, maisha yake yanabadilika kwa sababu ya nguvu ya shukrani. Kwa shukrani ndio inaleta uzima. Yohana 10:10 mstari B anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Yesu alikuja kutupa uzima na tuwe nao tele. So kama tuna uzima nusu kwenye eneo lolote la maisha yetu, tafsiri yake ni kwamba kuna eneo lina shida. Yesu alikuja kutupa uzima. Uzima una tafsiri ya kitu kizima kisicho na changamoto, kitu kizima, kitu kizima kilichokamilika. Kristo alikuja kutupa uzima uliokamilika. Alikuja kutupa afya iliyokamilika. Alikuja kutupa mafanikio yaliyokamilika. So kama hatufanikiwi kwa ukamilifu au hatubarikiwi na maisha yetu wenyewe, tafsiri yake ni kwamba kuna changamoto ya uzima haujakamilika kwenye maisha yetu. Kama tumembeba Kristo, wangapi wanaamini wamembeba Kristo? Wangapi wanaamini wamembeba Kristo? Sasa Ukristo ni amebeba uzima. Lazima Ukristo udhihirike ndani, ujifunue nje. Moja ya maisha rohoni tunafurahia kwa sababu haishi tu rohoni huku tunakobubujika, ianze kuonekana nje. Kitacholipua nje ni shukrani yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. So ulichonacho kinakutosha wewe, hakiathiri jamii yako. Shukrani itakizidisha, kitaanza kuathiri na watu wengine. Kuna mtu leo akikukopa hela unaweza kumblock kwa sababu ulichonacho kinakutosha mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini mazidisho yatakufanya hata simu ikiingia huna pressure, ukasiriki watu. Unajua hata kiniomba ninacho cha kumpa. Kwa nini unakasirikia watu akikupigia sema ne huyu omba omba nitamjibu baadaye. Unajua hata akikupigia huyu mtu anataka kukuomba labda. Labda ndio tabia yake. Wewe huna cha kumpa, ndio maana unamkasirikia watu. Maisha ya mazidisho yatakupunguzia hata kasi ya kukasirikia watu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kila wakati unacho cha kuwapa wengine. Na moja ya kitu ambacho Mungu anataka kulipeleka kanisa ni anakubariki sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya maisha wengine. Na kuombea Mungu akupe kitu cha kuwapa wengine. Haleluya. Ukitaka kuona maisha ya kuinuliwa, uwe nacho cha kuwapa wengine furaha. Kama huwezi kumpa mwingine furaha, maisha yako haiwezi kuwa na furaha ya kudumu. Nionyeshe mtu ambaye anafurahi, ni mtu ambaye anajua kufurahisha wengine. Kuna namna maandiko yanasema tunapowapa maskini tunamkopesha Mungu. So tunapowasaidia wasiojiweza tunakuwa tunaweka deni kwa Mungu kuyagusa maisha yako. Yule mtu analia usiku na mchana, Mungu nisaidie. Anafunga siku 21, siku 7, Mungu nisaidie. Alafu wewe unaenda kumsaidia lile eneo pasipo hata kujua, unamtatulia ile changamoto. Wewe utakuwa mtu aliye na gani? Nataka nikwambie yale maombi yanayofunga siku zote yanaanguka kwenye maisha yako. So kitachotupeleka hiyo level ni maisha ya shukrani. Bwana asifiwe. Mtu mmoja mwenye hekima akasema ukimshukuru Mungu kwa kiganja utaona mkono wake mzima. Haleluya. So kwa nini tuone mkono wa Mungu? Kuna namna alitutendea hatukumshukuru. Na kuna mwingine hata yupo hapa kanisani ha appreciate kile alicho nacho, vile alivyo navyo, anavyomiliki, haoni kama kuna uhusika wa Mungu. Yaani hata anapomwomba Mungu haanzi hata na shukrani. Anamwambia tu Bwana nitendee, nitendee. Mungu anasema wewe mwanangu, mbona nimekupa hata kitu fulani hujakiona? Mtoto mzuri anavyomwendea mzazi wake ana appreciate kwanza alichonacho. Huyo mtoto atakuwa anabarikiwa kila siku zawadi na mzazi wake. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ili tuone Mungu akituonekania, lazima tuwe watu wa shukrani. Nataka niwaambie shukrani ni tabia. Tuseme shukrani ni tabia. Kuna watu hawana tabia ya kushukuru. Yaani ni gharama ya kusema asante. So lazima tujizoeze kuwa na tabia ya shukrani, hasa mbele za Bwana. So shukrani sio tukio la kufanya tu kanisani. Leo tuna ibada ya shukrani. Nakuja kanisani tunashukuru, lakini maisha yako wewe hayana, sio maisha ya shukrani. Shukrani inasawazishwa na uaminifu wa mtu. Anasema katika Luka 16 ule mstari wa 10, Luka 16:10 anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Anasema pia aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Yaani kama Mungu anakutendea mambo madogo ambayo mwenyewe unayaonea aibu, unaona hivi vitu vidogo siwezi kushuhudia. Nimepona mafua. Mafua siwezi kushuhudia, labda ningepona lihoma hivi nililazwa. Unajua mtu anaanza kushuhudia labda alilazwa hospitalini ametoka na anasema unajua nimelazwa siku 7 au mwezi. Namshukuru Mungu sasa afya yangu imerudi. Lakini ukiumwa homa usiku ulikuwa na usiku na jasho, umeamka asubuhi unaona nilipona, nilikunywa Panadol, nilipona. Kumbe ile homa iliyokuvamia tu siku ilikuwa inataka kukuua, lakini Mungu aliamua kukusaidia.
Lakini uaminifu kwenye mambo madogo utamfanya Mungu ajitukuze kwenye vitu vikubwa. Kama hujaona vitu vikubwa kwenye maisha yako, kuwa makini na vitu vidogo vilivyoonekana kwenye maisha yako, hukumrudishia Mungu utukufu vizuri. Anayefurahia mambo makubwa ni anayejua kuheshimu mambo madogo. Hasa shukrani huwa haihesabu ni jambo gani limetokea kwenye maisha yako. Kila wakati unashukuru Mungu. Kila wakati, kila unapoona unashukuru Mungu. Tujizoeze kumshukuru Mungu kila wakati kwa kila kitu. Hata kama hujaona chochote, shukuru Mungu. Mtu mmoja mwenye hekima akasema, kama umepoteza chochote, Mungu ni sababu hujapoteza vyote. Haleluya. So unaweza kuwa umepoteza kimoja, unapoteza vyote. Mtu analia kana kwamba ndio mwisho wa dunia umefika, kana kwamba amepoteza kila kitu. Mtu ameachwa kwenye mahusiano, anaona mimi ndio kwisha habari yangu. Nataka nikwambie kuna wanaume wengi au wanawake wengi wazuri kuliko huyu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu hujajua kanuni ya kimungu ya kumtukuza na kumshukuru. Kuna vitu vingine hata vinaondoka kwenye maisha yetu vingetuletea mauti au mzigo. So shukrani itatuloketi au itatusogeza karibu na kusudi la Mungu. Kwa nini kila wakati tunakuwa mbali na kusudi la Mungu? Kwa sababu kuna muda tu appreciate au kumshukuru Mungu kwa matukio fulani yanayotokea kwenye maisha yetu. Na kwa sababu kukosa shukrani tunajipata tunakuwa walengwa wa mishale ya ibilisi kila wakati. Ukitulenga kutupata unatupata tu. Wakitaka kutuvamia wanatuharibu tu. Lakini shukrani inaleta kinga ya kuzuia mkono wa adui usiguse maisha yako. Sema Bwana Yesu nisaidie kuwa mwaminifu kwa mambo madogo. Hivi unajua kuna mtu ana struggle kupata mlo mmoja tu wa kula siku. Wewe unakula asubuhi, mchana, jioni. Tena kuna wengine wanakula hata mara 5 kwa siku. Anakula saa 2 asubuhi, saa 6, hapo hiyo saa 6 sio cha mchana hicho. Cha mchana saa 8, saa 8 anakula. Anakula saa 1, anakazia saa 4 ya kwenda kulala. Anakula vipo. Lakini kuna mtu mlo tu mmoja kupata ni changamoto. Umemshukuru Mungu tu kwamba Mungu asante, sijalala njaa huu mwezi. Huu mwaka toka umeanza sijahangaika, sijawaza. Unajua kuna watu wanakula kinachopatikana na kuna watu wanakula wanachotaka. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna wewe utakuta kutoka mwaka umeanza unakula unachotaka. Unajua ni baraka. Kuna mtu anawaza samaki lakini akipiga hesabu ni sato ni 15 20, haya mawazo yanafutika tu yenyewe. Bajeti hailipi. Lakini kwa mwingine kila anachowaza anakipata kwa sababu hela anayo. Na kuna mwingine anakula kwa sababu ndio bajeti ipo. Bajeti imeishia ni 1500, imeishia tu unga hapo, mboga mboga, siku imeenda. Kesho Bwana atatenda tena. Haleluya. Hivyo umemshukuru Mungu tu kwa sababu unakula unachotaka. Wangapi wanakula wanachotaka hapa? Haleluya. Teddy, Mungu akubariki. Teddy amekuwa mwazi, anakula anachotaka. Baba yupo. Bwana asifiwe sana. Hongera sana. Anafanya kazi zake dada ya watu, Mungu anambariki. Akitaka anachotaka, Mungu anampa. Hiyo ni baraka ise. Nataka nikwambie, hiyo ni baraka. Kuna kipindi nafika tukiwa nyumbani sisi hatujisikii hamu ya kula. Tunasema sisi tulale au tunywe tu chai na mkate. Hamu ya kila kitu imeisha. Bwana asifiwe sana. Mungu akupeleke hapo katika jina la Yesu Kristo. Lakini unashukuruje Mungu kwa vile anakusaidia? Ukimuona mtu anataabika, unakutana na kichaa, mtu hana akili njiani. Hebu mshukuru Mungu kwamba Mungu, mimi sio mad, akili yangu ipo, najitambua. Utakuta mtu ni binti kama wewe, kijana kama wewe, ameruka kichaa, yuko barabarani, yuko nusu uchi, hatamaniki. Hivi umeifikiria kwamba hivi na mimi nimemtendea Mungu nini siko kama huyu? Inachukua kumshukuru Mungu. Haleluya. Shukrani ina tabia pia kuboresha mahusiano ya kwako na Mungu, hata mahusiano na watu. Ukitaka kuona watu wanakukimbia, usiwe mtu wa shukrani. Ukipewa kitu wewe unalalamika, unakikosoa, kibaya kidogo, itapunguza kasi ya mwingizio wa vitu vingi. Tendo la shukrani Mungu analihesabu kama tendo la sifa kwake. Si tumemsifu Mungu kwenye ibada ya leo? Nataka nikwambie shukrani inaweza kuwa zaidi ya sifa. Kuna watu hata sauti za kusifu hamna. Yaani ukiimba hapa tunaweza tukatamani tukimbie. Lakini usiogope. Shukrani yako tu, eza kwa sadaka yako au kwa namna unamwambia Mungu asante, inafananishwa na mtu aliyesifu hata masaa 10. Neno shukrani moja, Bwana Yesu nakushukuru, inataka fanana na mtu aliyesifu lisaa zima. Shukrani na nguvu inasawazishwa na sifa mbele za Mungu.
Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50:23 anasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. So unapo dhabihu za kushukuru mbele za Mungu, Mungu anakuhesabu kana kwamba unamtukuza. So tunapomshukuru Mungu tunakuwa tunamtukuza. Nataka nikwambie, anayemtukuza Mungu, Mungu hawezi kuiacha maisha yake chini. Ukijifunza kumtukuza Mungu, Mungu hawezi kuweka maisha yako chini. Pokea neema ya kumtukuza Bwana katika jina la Yesu. Shukrani pia inachochea uwepo wa Mungu kwa kutufungulia mlango wa kupaingia patakatifu pake. Wangapi mkiwa mnaomba una struggle, unaanza kuomba unasikia mawazo yanahama, unaanza kodi, unaanza iwi, unawaza pressure, kuna mteja sijamalizia kazi yake, unawaza changamoto ya familia au ndoa. Unavyoanza kuomba mawazo yanarukaruka, unawaza fulani alikukwaza. Akili inaanza kutulia lisali moja mawili baadaye, na mwingine hana hata nguvu ya kuomba masaa mawili. Kwa kama una kiwango chako cha kuomba nusu saa, utakuta nusu saa nzima unaomba, mawazo yako hayapo. Kwa sababu nini? Uwepo wa Mungu umechelewa kuja kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, moyo wa shukrani una tabia ya kuchochea uwepo wa Mungu haraka. Utashangaa unaomba umeconnect mbingu hizi hapa, bubujiko hili hapa, uwepo wa Roho Mtakatifu hapa. Shukrani inachochea uwepo wa Mungu, inakufungulia malango wazi. Haleluya. Angalia Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Ingieni malangoni mwake kwa kufanya nini? Kushukuru. Kwa malango ya Mungu tunaingia kwa shukrani. Acha kuchosha mbingu. Unaingia unaanza malalamiko moja kwa moja. Umeanza tu maombi, unaanza Bwana sina, Bwana tenda, Bwana fanya. Yaani unaingia na kuomba, ni hatari. Hivi umeona mtu anakuja kwako, amekuja kuomba kitu, ameingia tu hajagonga hata hodi, anaanza kutamka mahitaji yake, anaanza kutamka mahitaji yake. Kuna mtu mmoja akafunza akisema, ukikaa na matajiri usianze kulia shida. Kwanza msifie. Mzee, kiatu chako leo kimekaa vizuri. Yaani umependeza, yaani hiyo t-shirt, hiyo imekaa mahali pake. Alafu sasa baadaye unaangalia mazingira namna gani uchomekee uhitaji wako. Tena sio kama unakuwa unasema naomba. Unakuwa unaelezea kama maelezo tu fulani. Kuna jambo fulani halijakaa sawa, lakini nafikiri nitalikamilisha, ila linanisumbua sana. So yeye mwenyewe anawaza, anasema ni mimi alafu umeshaanza kumsifia kwanza. Kuna tu kumsifia umetifua tifua yani. Umeshatifua moyo wake, yani anawaza nimfanyie nini huyu mtu. So unapoeleza changamoto yako ghafla, sababu sifa inakuambatanisha na mtu, unakuwa kwenye nafsi yake. Baadaye changamoto yako anaangalia na so unaondoka, hivi ulisema lile jambo halijakaa sawa ni kiasi gani? 600,000 tu mkuu. Nipe account namba yako. Sangame kuwekea. Lakini nenda, umeanza tu, umekutana naye unaanza maelezo. Unajua tuna shida sana. Yaani wameniacha nyumbani wote, hamna mtu ananijali, niko tu mwenyewe. Unalia shida, unalia shida, unalia shida. Hamna mtu atakusikiliza. Hata mbele za Baba Bwana mabwana. Unajua Mungu ni mfalme. Anaitwa mfalme wa wafalme. Kuna namna ya kuendea wafalme. Wafalme huwa wanaendewaga na zawadi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu zawadi utayompa ni maneno ya kumshukuru. Bwana asifiwe sana. Shukrani kufungulia mlango wa uwepo wa Mungu. Mungu anaenda mahali ambapo anasherekewa. Kama haumsherekei Mungu kwa kumshukuru, hawezi kukufunika kwa uwepo wake. Uwepo wa Mungu unafunika mtu ambaye anajua kushukuru. Hivi unajua kuna kipindi unaweza kukaa unaomba lisaa lizima hujataja mahitaji yako, unamtukuza tu Mungu na kumshukuru. Shangaa mbingu zimekuja hapo. Kuna utofauti mtu wa Mungu. Anaomba kwa kulalamika lisaa lizima na anaomba kwa kushukuru lisaa lizima, anapokea zaidi. Na hata Mungu anajua mahitaji yetu. Anajua nini tunataka. Mungu anachotafuta ni mahusiano. Unajua moja hatujui wa Kristo, tunafikiri Mungu si anataka nini kwetu. Mungu anachotafuta kwetu ni mahusiano. Haleluya. Anajua tunachotaka. Unaweza tu sio unaomba mahitaji yako, lakini unajua tu kumshukuru na kumsifu Mungu kwenye maombi yako. Ghafla utashangaa kuna mabadiliko makubwa. Haleluya, haleluya. So Mungu anatujua kuliko tunavyohitaji. Usijisumbue kwa neno lote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na nini? Haja zenu zijulikane mbele za nani? Turudie tena, tusijisumbue kwa neno, bali kwa kila neno kwa kusali.
Ndio anamalizia sema haja zenu zijulikane mbele sana. So haja zinajulikanaga shukrani ikianza, kutukuza kukianza. So ninaweza kuwa namtukuza Mungu, asante Baba kwa kanisa, asante Bwana kwa kila mmoja aliyekuwepo ibada leo, ninakushukuru kwa maisha yao. Hiyo tayari nimeshaleta haja zako mbele za Mungu. Mungu anajua ashughulike na nini wewe ambaye ninamshukuru kwa. Haleluya. Umeona shortcut ya kumkaribia Mungu? Sio fujo, sio kelele na kurukaruka. Jifunze kodi ya kumshukuru Bwana. Uwepo wa Mungu utafunika maisha yako. Sasa tunamshukuru Mungu, Mungu anaanza kukulocate na watu sahihi. Unajua kuna pepo linasukuma watu kwa watu wasio sahihi. Kila wakati unakutana na watu wanaokuumizaga tu. Sio kawaida. Uwepo wa Mungu uko mbali na maisha yako. Wewe kila wakati unakutana na watu ambao wanakutesa, wanakuumiza, wanakujeruhi. Nataka nikwambie, ukijua kushukuru uwepo wa Mungu kama maisha yako, watu wabaya Mungu ana tabia kuwatupa mbali na wewe. Kwa sababu anajua huyu mtoto wangu moyo wake ukigafirika hata nitukuza vizuri. Bwana asifiwe sana. So linapokuja jitu baya kwenye maisha yako, Mungu analifukuzia mbali. Kwa sababu anaujali moyo wako, hataki umie. Maombolezo nafikiri ni 3:33 soma mpaka 40 hapo, anasema moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Haleluya. So watu wanaojua kumshukuru Mungu hawezi kuwahuzunisha. So unataka Mungu abariki maisha yako, utembee na baraka, utembee na uwepo wa Mungu na upako. Jifunze kushukuru. Kanuni ya upako wa nguvu za Mungu kutembea na mtu ni mtu anayejua ku appreciate na kushukuru. Haleluya. Napokea hiyo neema leo katika jina la Yesu. So shukrani na teknolojia ya kusogeza uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu na kuleta mazidisho. Haleluya. Nini kinafanyika tunaposhukuru? Shukrani inazidisha kile kidogo ulicho nacho. Namba 1, shukrani inazidisha nini? Kidogo ulicho nacho. Hii nitakutajia tu maandiko, utasoma kwa muda wako. Tunakimbizana leo na muda, kuna ndugu zetu wamelala hapo, tuwatembelee. Shukrani inazidisha kidogo ulicho nacho. Mathayo 14:19 mpaka 20 anasema Yesu alichukua mikate michache na samaki akashukuru, ndipo chakula kikaongezeka na watu zaidi ya 5,000 wakala. Anasema akachukua wale samaki katika Mathayo 14:19 20 akashukuru, akasema Baba nakushukuru maana kila nikiomba wewe najua unanisikia. Ghafla aliposhukuru samaki wakazidishwa. So shukrani ina tabia kile kidogo ulichonacho kukizidisha. Unasema mimi sina mavazi, sina chakula, sina nini. Mshukuru Mungu kwa hicho kidogo. Utashangaa uhitaji unakimbia maisha yako. Haleluya. Maisha ya kiroho ni kanuni, hizi ni kanuni. Unakuta unang'ang'ana, unatumia nguvu nyingi, una sweat jasho kukabiliana na maisha. Lakini kuna mtu anajua tu kushukuru Mungu yeye kila wakati. Imethibitishwa. Tuweke kwenye namba ipi? Yani ndio message na simu anazozipokea. Kwa sababu gani? Anajua kumshukuru Mungu. Mungu analazimisha watu wabariki maisha yake. Haleluya. Shukrani inazidisha kidogo. Namba 2, shukrani inafungua muujiza kabla haujatokea. Shukrani ina tabia kufungua muujiza. Unataka maisha ya miujiza? Shukrani itakufungulia muujiza. Suddenly, ghafla vitu vinaanza kutokea. Miujiza mikubwa inaanza kutokea. Shukrani itakufungulia miujiza. Yohana 11:41 mpaka 44. Yohana 11:41 mpaka 44 tunaona story ya Lazaro. Lazaro, Yesu pia alimshukuru Bwana akasema asante Bwana. Maana unanisikia nikiomba. Lazaro toka nje. Kabla hajamuita Lazaro alishukuru Mungu. Muujiza ukatokea, Lazaro akatoka nje. Akafufuka. So kuna vitu vimekufa kwenye maisha yetu vinasubiri shukrani. Shukrani inatangulia muujiza wote. Nikimwona mtu anatembea na miujiza sana, najua ni mtu anajua kushukuru Mungu. Miujiza huwa inakauka kwa watu ambao hawana shukrani. Utashangaa mwaka mzima unaisha hakuna cha maana umefanya. Nisikilize, hukujua kumshukuru Mungu vizuri. Haleluya. Nimekuwa na mkoani kwenye semina juzi, nilikuwa na dada yangu akanisimulia, ananiambia mwaka uliopita amefanya mambo makubwa sana. Mambo makubwa kuliko uwezo wake na kipato chake. Na nionyesha nimefanya hii, fanya hii, nimefanya mradi, nimefanya, nimefanya, nimefanya. Anasema ila huu mwaka nikajua, nikasema aliingia vibaya. Bwana asifiwe sana. Nimefanya, nimefanya. Hata sikusikia shukrani. Sikusikia alimshukuru Mungu, hata alimtolea sadaka labda alifanya nini. Nataka nikwambie, ukifanya mambo makubwa haraka, why? Ku appreciate kile Mungu amefanya. So huu mwaka ameingia na shangaa vitu vinakataa. Sio mwaka mgumu. Mungu aliyemtendea mwaka jana ndio yule. Kuna namna hakujua kuiwezesha madhabahu yake kuilisha.
Kuna bouncer wewe anakulinda. Ana misuli mingi. Unamlisha nini? Ile wewe na nguvu. Maadui akitokea ana njaa, mtapigwa wote. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu wetu tunamwaibisha muda mwingine inaonekana kama hayupo kwenye maisha yetu? Vitu vinatokea vibaya kwenye maisha yetu. Watu tunakuwa ni wazuri, tuna mambo mazuri, lakini mambo mabaya yanatokea kwenye maisha yetu. Anaonekana kama Mungu hafanyi. Ni kwa sababu gani? Hatu appreciate mkono wake. Mkono wa Mungu ukimsifu Mungu hawezi kuushusha chini. Usikushindie kwenye vita zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfano mmoja, Musa alikuwa akinyosha mikono juu, Huru na Haruni walikuwa wakimsaidia kutegemeza mikono yake. Ikishuka chini Israeli walikuwa wanapigwa. Lakini ikiinuliwa juu Israeli walikuwa wanashinda. Ile inaleta tafsiri gani? Yaani kadiri Musa ile mikono alikuwa anamnyoshia Mungu. Haleluya. Ilikuwa ni ishara ya kumtukuza Mungu, kuinua sifa mbele za Mungu. So mara sifa tu zikishuka, shukrani ikiondoka, utukufu wa Mungu ukiondoka, Israeli wanaanza kushambuliwa, wanapigwa. Ikabidi tu waweke mawe yule jamaa sasa, waweke kigema huku kigema huku na washikilie tu mikono isishuke mpaka vita viishe, na Israeli wakashinda. Ndivyo ilivyo. Unapopungua tu shukrani, mtu wa Mungu, vita vingi vinaanza kukulemea. Kibali kinaanza kuisha. Unashangaa mbona kibali hamna? Nisikilize, huja appreciate kile Mungu amekupa. Mungu atusaidie kanisa tuwe watu wa shukrani. Bwana asifiwe sana. Hata hapa tulipo tunamshukuru Mungu. Haleluya. Tulianza vibaya sana, lakini Mungu anatusaidia siku kwa siku. Tuna muda mchache, Mungu anatuboresha siku kwa siku. Kwa sababu gani? Tunapomshukuru Mungu na uaminifu wa kichache, Mungu anazidi kutuboresha. Sasa ghafla tumevunja, tumeenda mpaka kule, tumeenda mbali, tumejenga hapa na sio muda mrefu, lakini kinachotupeleka huko ni shukrani zetu na kuappreciate kile Mungu ametupa. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. So shukrani itakufungulia muujiza kabla itokee. Wangapi wanataka muujiza hapa? Haleluya. Muujiza wa nini ni siri yako? Maana kuna watu wana vitu vizito hapa. Bwana asifiwe sana. Ndio, muujiza wa nini Mungu akusaidie? Hiyo ni siri yako. Lakini nakupa kodi leo, hilo muujiza uje, mtu wa Mungu. Shukuru kwanza kwa ulicho nacho. Wangapi wanajua kuna kitu Mungu amewapa wanacho? Kama unajua kuna kitu Mungu amekupa unacho, hebu leo tutamshukuru Mungu kwa hicho. Vizuri kabisa. Kwa hiyo. Na tutamwona Mungu akitusukuma kwenye hiyo na. So shukrani ni daraja, ni njia ya kupita kuelekea kule tunataka tuende. So kila wakati hatushukuru mara moja. Kama ni daraja basi nikifika tena inabidi nimshukuru Mungu kwa peni ipo fika ili njia nyingine itokee. Yaani kuna mchezo mmoja huko hivi wanajeshi huwa wanafanya. Kuna kwa labda na bwawa refu. Wanachofanya wanaweka tu vigingi katikati au mto mrefu wa kuvuka. Wanachukua tu ngazi moja ndefu ni moja. Inabebwa hapo mpaka pale kigingi cha kwanza kilicho wanavuka. Wakifika pale wanaichukua tena wanaiweka kigingi cha mbele wanavuka mpaka wanafika mwisho. Na ndivyo wanavyojenga hata madaraja makubwa, ma flyover. Wanaweka uzio mmoja mpaka hatua moja. Wakifika na ule uzio waliopeleka pale ndio huo wanasafiria kutembea. Nilikuwa ninaona wakati nini ile ya Ubungo ni Kijazi, ile interchange ya Ubungo flyover ni ndefu sana, unashangaa watu wamuunganisheje. Lakini kitakushangaza kiungo kimoja kilikuwa kinaenda kwenye kiungo cha mbele, kikifunika pale yale magari yanayobeba maforklift na nini ndio yanatembelea kwenye kiungo kile kile, kufika pale kusogeza tena kwenye kiungo cha mbele, tena wanatembelea hicho hicho. Ndivyo ilivyo maisha ya shukrani. Ninapomshukuru Mungu hapa, ninatembea juu yake kunipeleka destination fulani. Nikifika pale lazima niwe muinue Mungu tena ili nitembee safari nyingine. So utajikuta umestaki pale pale, wewe unapakwenda kwa sababu gani? Kuna utukufu kumpa Mungu pale ulipofikishwa. Sijui kama nina watu nyumbani mwa Bwana. So unataka uende mbali, shukuru Mungu. Nikutana na mama mmoja hapa Arusha. Yule mama hajasoma kabisa. Yaani hata ile ya kusoma ile ya kuunga ile, kwa na maisha magumu mabaya sana. Na ni wa kawaida. Nikisema wa kawaida nafikiri mnanielewa. Hana makuu, wa kawaida na hana shule yote. Msukuma wa watu. Anafanya tu kazi sehemu moja, ofisi moja ya wahasibu ya usafi. Lakini ni mtu anayejua sana kuomba Mungu na kumtukuza Mungu. Yule bosi alifika muda anataka kuoa, alikuwa ana mke. Akawashangaza watu, akamchagua yule mama. Hamna mtu aliamini. Wewe msomi bosi, tena alikuwa anaenda kujiendeleza uprofesa. Ameoa yule dada mfanyakazi anayefagia pale. Amemuoa. Yule mama mpaka kila atakayekutana naye ni mtu mzima sana leo.
Hadi hajalikava, kila tu lazima msimulie. Hivi unajua nilikuwa na usinione hivi. Nilienda kwenye grofa nzuri, wanaishi maisha mazuri. Mume wake ni profesa. Anasema hivi unaniona hivi? Nilikuwa nafagia. Huyu baba akaniona. Bwana asifiwe sana. Shukrani ilimfungua yule baba hata simuone madhaifu yake kwamba hana elimu, ni mtu tu wa kawaida. Sio kwamba watu wanaofagia hawana elimu, msinikoti vibaya. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafagia airport wana degree. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni kazi inaweza nikachukua kwamba ni ya chini, muda mwingine labda haina heshima, lakini mbele za Mungu hakuonekana vile. So ilinifundisha kwamba mbele za Mungu haijalishi tuko kwenye mazingira gani, tukimshukuru Mungu kwa uaminifu, Mungu anafanya mambo makubwa. Unajua Mungu huwa haangalii quantity, anaangalia quality. Yaani Mungu haangalii wingi, anaangalia ubora. Hallelujah. That's why kuna mama mmoja mjane, nafikiri tumeona hiyo, alikuwa anatoa sadaka. Tena kwenye sadaka, kwenye sifa Yesu hakuwepo, kwenye sadaka Yesu alisogelea kwenye kikapu mwenyewe kuangalia. Amekaa pale. Akamwona mama mmoja ameweka koini ndogo, lakini ndio ilikuwa za mwisho. Akasema huyu mama ametoa zaidi ya wote. Hakuna mtu alimuelewa. Kwa sababu gani? Yesu aliangalia quality anachokitoa, amemaliza akaunti yake yote. Wale matajiri wametoa vya ziada. Ndivyo ilivyo hata mbele za ufalme wa Mungu. Tunamshukuru Mungu hata kama hatuna kitu. Hiyo inakupa quality. Ndio maana Mungu amesema shukuruni kwa kila jambo, sio tu kwa mema, hata mabaya. Warumi nafikiri ni 5:3 hapo na kuendelea. Inasema hata katika dhiki tufurahi pia. Umeifurahi kwa riziki, umefeli grad. Wanasema una sapu, alafu unamwambia Yesu asante maana najua unatenda. We, anasema hii mbona lugha ngumu. Nisikilize, shukuru Mungu hata kwenye dhiki pia. Shukrani haikuoneshi udhaifu, inakuonesha utukufu wa Mungu. Tuseme tena, shukrani haituoneshi udhaifu, inatuonesha utukufu wa Mungu. Paulo alichapwa viboko uchi mbele za watu na mhubiri. Yaani kama mimi nivuliwe nguo hapa nianze kupigwa nado yote hii. Paulo, lakini anasema hata tukiwa uchi nini kitanitenga na Mungu? Huyu mtu amepata ufunuo wa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani umedhalilishwa uchi, umepigwa viboko 40 na bado unasema nini kitanitenga na huyu Yesu? Halalamiki kwamba mbona Yesu umeniacha nimepigwa. Anajua Mungu wake na anamshukuru. Shukrani itakuletea uponyaji kamili. Namba 3. Luka 17:15 mpaka 19. Shukrani itakuletea uponyaji kamili. Watu leo wanaponya nusu nusu, anapona ugonjwa unarudi. Kwa sababu gani? Hawajui kumshukuru. Shukrani itakuletea uponyaji kamili. Luka 17:15 mpaka 19, tunaona unaokoma hapa. Alirudi mmoja tu kushukuru. Arudi mmoja. Wengine wakasepa, wakasema tumepona potelea mbali, huyu aliyetuponyesha atajua mwenyewe. Huyu mmoja akarudi akasema wako wapi wale 9? Watu wa Mungu, shukrani itakupa uponyaji kamili. Nataka nikwambie, Yesu alitaka warudi kushukuru ili akamilishe uponyaji wao. Wale wakaondoka. Nina wasiwasi maana Biblia haijawazungumzia tena. Kuna wasiwasi ukoma wao ulirudi. Lakini huyu mmoja uponyaji wake ulikamilisha. Muujiza unapokuja unakuwa sio muujiza. Kinachokamilisha ni shukrani. Tuseme muujiza unapokuja unakuwa sio muujiza. Kinachoukamilisha ni shukrani. Ndio. So watu wengi kwa nini inatokea, hey, Mungu amuinua, amemuinua, amemuinua, sasa kafa, ameshuka pu. Amerudi pale pale. Tena amekuwa na hali mbaya zaidi. Mpaka useme imekuwaje? Huyu mtu ameshuka maisha kiasi hichi. Sikiliza. Kwa sababu alipata muujiza, kumbe sio muujiza bwana. Ulikuwa unasubiri amtukuze Mungu ili ukamilike. Haleluya. So tusiwe na miemko na vitu vinavyotokea kwenye maisha yetu. Tujifunze kumshukuru Bwana. Shukrani huvunja vifungo na kufungua milango. Shukrani inavunja vifungo na vifungo kwenye maisha yako, sijui ukoo, sijui laana, sijui nini, sikutishe mtu wa Mungu. Ukijua kumshukuru Mungu, hivyo vifungo si kitu mbele za Bwana. Vitavunjika kabisa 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 kabisa. Tunaona Paulo katika Matendo ya Mitume 16:25 mpaka 26. Matendo ya Mitume 16:25 mpaka 26, walikuwa gerezani, vifungo viliondoka. Kwa sababu gani? Walimtukuza Mungu. Matendo ya Mitume 16:25 26, walipiga kelele, hawakuangalia tumeonewa, tumefungwa kamba, tumepigwa, wakamtukuza Bwana. Waacha Bwana. Bwana wa mabwana akashuka, akageuza vifungo vyao, akawafungua, akawa huru.
Wale jamaa waliowalinda gerezani wakatetemeka. Wafungwa watatoroka wengine, tufanyeje? Kaambia msiogope, tulieni. Na Paulo walipoona muujiza wakawa kama wanamjua Mungu, hawakutoroka. Kama tumepata muujiza tuanze kukimbia. Wakatulia, wakasema Mungu ameanza kazi lazima ikamilishe. Wakatulia. Hawakukimbia mpaka mkubwa wa gereza akaamua akasema, hawa watu waachiliwe huru sasa, maana Mungu wao ni Mungu wa ajabu. Wakatoka kwa heshima gereza. Na wakati wanataka kuwafungua Bwana, si wakataka kuwafungua kimya kimya, kwamba tuwafungue waondoke kimya kimya. Sasa kama mlivyotudhalilisha na kutupiga mbele za watu, mtangaza kila mtu ajue tumeachiliwa huru. Haleluya. Wakaondoka kwa heshima mji mzima, na pamoja na yule mlinzi akampa Yesu maisha yake. Watu wa Mungu, hautapiga kelele kutaka kuwaonyesha watu na Mungu. Jifunze shukrani, miujiza tutokea kwenye maisha yako. Wanakudharau na kuona kawaida, washangaa ghafla unafanyika msaada kwenye maisha yako. Hebu niambie, yule aliyekuwa anamchapa viboko uchi, amemfunga kamba, baadaye anapata tetemeko, anasema nifanyeje niweze kuokoka? Sikiliza, sio rahisi. Inachukua nguvu za Mungu na watu wamuone Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Vitu vya aibu vinakomeshwa leo katika jina la Yesu. Heshima inakuja maradufu katika jina la Yesu Kristo. Heshima haiombwi, haitafutwi. Heshima wewe inaletwa na Mungu mwenyewe. Heshima ya kuilazimisha kuitafuta inakuwa ya kitambo, haidumuki. Lakini inayoletwaga na Mungu inadumu. Alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Nebukadneza. Huyu jamaa alijenga mji wake akawa na heshima kubwa, akaanza kutamba pasipo kumshukuru Mungu. Akasema mimi Nebukadneza, angalia vitu nilivyovifanya hivi kwa nguvu zangu. Hakumrudishia Mungu utukufu. Ghafla mbingu ikakasirika. Maandiko anasema akachukuliwa Nebukadneza akatupwa polini akawa kama mnyama miaka mingi. Baadaye aliporudi kuanza kumshukuru Mungu, Mungu najua wewe ndio kila kitu. Mungu akamrudisha kwenye heshima yake. Heshima yake ikadumu kwa sababu iliwekwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. So heshima aliyojipa ilikataa, lakini ile ambayo alipata kutokana na Mungu ilidumu. Haleluya. Unataka ndoa, heshima ya kudumu, jifunze kumrudishia Mungu utukufu. Mungu atakupa kinachokufaa zaidi ya kile unachostahili. Haleluya. Si kama na watu wako tayari kumshukuru Bwana. Mwisho namba 5, shukrani inaongeza ulinzi na inaongeza ulinzi. Shukrani inaongeza ulinzi. Maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 22:3, Mungu hukaa kwenye sifa. Yaani Mungu mwenyewe anakaa. Mungu akikaa hapo naye anakugusa. Kama unakabwa, unaota mandoto mabaya, Zaburi ya 22:3, shukrani inaongeza ulinzi. Mungu anakaa, anaketi kwenye sifa, kwenye shukrani. Yaani mwenyewe anaketi, anakulinda, anakupigania. Sema kama milima inapozingira mji wa Yerusalemu, anasema Mungu atazingira watu wake. So ghafla Mungu ataanza kukuzingira pande zote. Nani atakugusa mtu wa Mungu? Kuna watu leo ni jalala la wachawi. Matumbo yao ni nyumba za watu wa giza. Wanajenga kila kitu, wanakuchezea, wanakufanya wanavyotaka. Ishi maisha ya shukrani. Shukrani itaweka utukufu kwenye maisha yako. Ulinzi wa Mungu utafunika maisha yako. Hakuna mtu atagusa maisha yako. Ukiona una kitu fulani cha ziada, unique, jua kuna watu wanakuonea wivu vile ulivyo. Haleluya. Unahitaji mkono wa Mungu mwenyewe kukaa na wewe. Hata watakuonea wivu, watatuma makombora ya kukuangamiza, wanakutana na mfalme wa wafalme aliyeketi pamoja na wewe. Haleluya. Mungu anapoketi na mtu hakuna giza. Ndio linatimia lile andiko ambalo wengi tunalisema sana, Mungu akiwa upande wangu ni nani aliye juu yangu? Lakini una maisha ya shukrani. Mungu ameketi na wewe. Shukrani itamketisha Bwana mabwana na wewe. So kila mara unapomwambia Baba asante, ujue mbingu zinaketi na wewe. Asante ya kutoka ndani ya moyo, ya kutambua uweza na nguvu za Mungu. Haleluya. Tutaenda kumshukuru Mungu. Ni robo ya mwaka sasa. Miezi mitatu tumeimaliza hapa. Mungu ametusaidia. Sasa hatujazika mshirika yote. Hakuna mtu tumeenda kumuona hospitali amelazwa. Sijawahi pigia simu mtu amepata matatizo, mchungaji niombee. Ni miezi mitatu yote. Mara ni, kwa kesi ndogo ndogo, kwa kesi meja sijapata mtu yoyote. Kwa sababu gani? Kuna mkono wa Mungu. Haleluya. Na hata kuna watu wengine hatuko nao hapa leo kanisani walipata miujiza, wengine wamesafiri. Ni kwa sababu gani? Mkono wa Mungu umetenda kazi kwenye maisha yao. Haleluya. Unataka vitu vya kudumu, sio vya muda mfupi. Tunavilinda kwa shukrani. Shukrani kama freezer inayozuia vitu visioze. Haleluya. Yaani maisha yako unayaweka kwenye, yanatulia, yasiharibiwe, yasioze.
Unajua kuna watu maisha ya hainatoa harufu, yameharibika. Ukiona vitu vinaanza kuharibika ujue tayari vitu haviendi, yani kuna harufu, kuna smell fulani inatoka, vitu vimekataa hapo. Hivi niambie, nani anasogeleaga maeneo mahali penye harufu mbaya? Hamna watu wanasogelea. Panatisha, hapana matumaini hapo, si ndio? Lakini shukrani itakuhifadhi kila wakati, utakuwa fresh. Haleluya. Ndio. Shukrani inakupa thamani, maisha yako yanakuwa ya gharama. Shukrani inaongeza gharama. Unajua kuna perfume na perfume. Kuna perfume ukipaka kwa sababu ya gharama yake, yaani hata ufue nguo mara ngapi haitoki. Kwa sababu ya nini? Gharama. Lakini kuna visivyo na gharama. Yaani ukipaka unatembea mpaka hujafika barabarani imeisha, kana kwamba hujapaka chochote. Nataka nikwambie shukrani itakupa harufu nzuri tena ya kudumu. Haleluya. Kila wakati utavutia. Unajua shukrani haiangalii namna ulivyo. Shangaa tu mtu anavutia. Nimekutana na watu wa kawaida wanatisha, lakini wana upako, wanavutia. Haleluya, haleluya. Ehe, simama kwa miguu yako sasa. Twende tumwabudu Bwana. Anastahili. Tumtukuze Bwana. Utamshukuru Mungu kwa moyo wako. Leo nimekuonyesha njia, nimekuonyesha ufunguo. Utautumia kubadilisha maisha yako. Mahali ulipokwama utaangalia wapi kumshukuru Mungu. Karabashandarababosi. Oh, tunasema asante Bwana. Tunasema asante Jehova. Oh, rabashkata. Hariadabaselelebos. Tafakari matendo ambayo Mungu amekusaidia. Umezika lakini wewe hujazikwa, uko hai. Wengine wamegonjeka, wako hospitalini, lakini Bwana si ametuacha. Miezi mitatu sasa. Bwana ametusaidia, Bwana ametulinda. Oh, shanama. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Haleluya, haleluya. Baba, tunakutukuza, tunakubariki. Asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele, milele na milele. Haleluya. Nasema asante. Mwinulie Bwana sauti yako, mwambie Baba asante. Mwambie tu Baba asante. Mwambie hivi nilivyo asante. Mwambie kwa uzima asante. Mwambie kwa afya asante. Mwambie kwa uhai asante. Mwambie kwa wokovu nilionao asante. Tunakushukuru Baba. Rado sana mana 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 mabus. Asante Baba kwa watoto hawa uliowaleta kanisani leo. Asante kwa kutufundisha. Asante kwa maisha yao. Asante kwa afya zao. Asante kwa wokovu. Asante kwa ulinzi Baba. Oh, asante kwa kuwatukuza. Asante. Ninatabiri hawatapotea njia. Natabiri juu ya maisha yao. Hawatapotoka. Hawataharibiwa. Kaya da baba katoria. Lesanda da baba bosa ya namaya. Resketeria. Mazika tayada babosa. Ninatangaza kwa hiyo shukrani unainuliwa tena. Kwa hiyo shukrani magonjwa yanakuachia, unapokea nguvu mpya. Kwa hiyo shukrani laana zinatoroka. Kwa hiyo shukrani unainuliwa tena. Kwa hiyo shukrani unatoka kwenye shimo la uharibifu. Ndio, mitego ya adui inaondoka, mitego ya kichawi inaondoka. Ndio, ninaona kuna watu mitego ya uchawi imetegea njia zenu. Ninaona giza limetegea njia yako, lakini hiyo shukrani inategua hiyo mitego. Endelea kumshukuru Mungu. Shukrani inategua hiyo mitego ya uchawi. Kuna mtu anapokea kazi ya muujiza. Shukrani inategua mtego wa adui. Ninaona baraka Ninaona Mungu anakupa akili mpya. Ninaona Bwana anakupa akili ya kiungu. Ninaona Mungu anakupa akili ya kifalme. Ninaona Mungu anakupa hekima mpya, hekima ya kimungu, hekima ya kufanya mambo makubwa, hekima, hekima. Shandarabababa sheketeria. Ninaona Bwana anakupandisha cheo, anakutoa kwenye uduni, anakupeleka mahali pa heshima. Inuka leo kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante kwa upako. Ninaona kuna mtu ulikuwa unasikia uzito wa maombi. Naona baada ya shukrani maombi yako yanageuka wepesi. Uwepo wa Mungu unaanza kuingilia maisha yako. Uwepo wa Mungu unaanza kugusa maisha yako. Masata yadaba, sakata yadaba, risatadaba, resata yadaba, sata yadaba, seketeke, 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 seketeke. Haleluya. Masadabadabadaba. Haleluya, haleluya. Oh, tunakushukuru Bwana. Asante. Huo mzigo ulio kwenye moyo wako, ninaona kwa nguvu ya shukrani huo mzigo unaondoka. Hicho kifungo kilicho kwenye maisha yako, hata nisipoweka mkono juu yako, shukrani uliompa Bwana imemfanya Mungu aketi na wewe. Inapasua hiyo nira katika jina la Yesu. Inapasua hicho kifungo kwa jina la Yesu. Ninaona uhuru kwenye maisha yako. Uko huru kuanzia sasa. Alata salabadaba. Baba, nakushukuru kwa uhuru. Roho Mtakatifu atakaa na wewe, atakushauri, atakuongoza. Baba, tunakutukuza. Tumpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Baba, tunakushukuru. Ninatarajia ushuhuda wiki ijayo. Haleluya. Utarudi ukimwambia Bwana asante, maana muujiza upo tayari. Haleluya. Muujiza uko tayari, mlango wako umefunguka, unakusubiri wewe kwenda kuuingia, kwa sababu umemshukuru Bwana leo. Na kinyume cha kushukuru ni manunguniko. Usiruhusu kudumu na manunguniko, mtu wa Mungu. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Moja kitu utalinda moyo wako ni kujiepusha na manunguniko. Bwana akusaidie. Usinungunike, shukuru. Shukrani itakusaidia hata unaposifu Mungu, utamsifu Mungu kwa moyo wenye furaha. Ndio mtu anasifu hana furaha, lakini maisha ya shukrani yatakufanya sifa zako zinaenda mbele za Mungu kwa furaha. Ninaona mtu mpya leo katika jina la Yesu. Shukrani itakupa kibali kwenye uso wako. Watu wakikuangalia watatarajia kitu kutoka kwako. Unajua kuna watu, jamaa mmoja amekaa langoni ni kilema, anataka uponyaji. Anamwona Petro na Yohana, anasema akatarajia kitu kutoka kwao. Unafikiri alitarajia nini? Sio uponyaji. Alitarajia wampe hela, wamsaidie. Kwa sababu gani? Petro na Yohana wana upako, wamembeba Yesu, wamejaa shukrani, wamejaa uwezo wa Mungu. Wewe ukionekana mahali watu wanatarajia kitu kutoka kwako. Haleluya. So maisha ya shukrani yatavuta watu watarajie kitu kutoka kwako. Na Petro akamwambia, hapana, hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndio tukupacho. Wakampa upako, akainuka, akapata uponyaji. Haleluya. Nasema kuanzia leo utaonekana mahali, kibali chako kitavutia wakuu katika jina la Yesu. Hautajua kukaa mahali pa watu wadogo katika jina la Yesu Kristo. Utakaa na watu wakuu, watu wakuu wa kuheshimu. Unajua kuna vitu kwenye maisha hatuvipati kwa sababu ya watu tuliokaa nao karibu. Kuna watu unaokaa nao karibu hawana hatua ya kukuvusha. Nakumbuka mimi mara kwanza kupata kama muujiza kakupanda ndege, nilikuwa karibu na huyo askofu wetu. Tumeenda Mbeya hizo, mimi ndio protocol wake. Akasema, mwanangu, umesafiri na basi kuja huko. Kurudi mimi nimeenda na ndege, nimerudi na ndege. Tunarudi wote na ndege. Imagine, kwa sababu ukae karibu nikapata kama muujiza kwa mara ya kwanza kupanda kandege. Lakini kuna mtu nilikaa naye karibu, mtu mwenye ukuu, akanisafirisha. Watu unaokaa karibu wataamua hatima yako iwaje. Haleluya. Kuna watu kanao karibu ni kukutumbukiza tu kwenye madeni, kwenye matatizo, vikoba visivyo na maana, matatizo juu ya matatizo. Shukrani na kutoa huko katika jina la Yesu. Kwa sababu shukrani ni kumtukuza Mungu. Ghafla utajikuta umekaa na watu wenye ukuu, Wenye heshima. Haleluya. Ndio fungu lako kuanzia leo. Sio kila mtu jihusishe naye. Halo. Jihusishe na watu wenye future, wenye kesho. Hata kama mtu ni duni maskini, lakini akili yake yanayomtoka yana kesho. Mtu anaongea maisha magumu, kila kitu kibaya kibaya, ukikaa karibu utashangaa ule ubaya unakuja kwenye maisha yako. Kana mtu anayeona future, anasema tutashinda ya maisha, Mungu atatusaidia, tutamuona Mungu. Ay, haleluya. Mungu abariki. Naomba tukae sasa. Haleluya. Naamini kuna kitu kimeingia kwenye maisha yako leo. Haleluya. Chukua sadaka.